Can you time tarehe 23? Okay? When the National Delegates Conference for ANC will be having its day, we will be launching our manifesto as ANC. As you know, all the parties that have done the NDCs so far, no party has launched a manifesto. So we want to be able to launch a manifesto for people to know what our agenda is. And on that day, you will know what the ANC agenda is.
And what do you say about the defection?
Defections should not bother anybody. If there's been a party that has been hit by more defections than any, is it ANC or the other ones? Why are we trying to close our eyes to the defections that happened in UP? Why are we closing our eyes to the defections that were in ODM? Come on, you fellows.
Asanteni sana.
Yanarudishwa mikononi mwa mwananchi ili aamue ni nani atakuwa kiongozi wa kitaifa kuanzia kwa kiti cha urais mpaka kule mashinani kwa kiti cha MCA. Na hapa Nyamira, mimi kama kiongozi wa kitaifa wa ANC nakuja kuwarai watu wa Nyamira kwamba sisi tunajivunia sana Amos Nyaribo kama gavana wa chama cha ANC, na mimi nasimama hapa nikiwaomba watu wa Nyamira constituency county kwamba tafadhali, tafadhali roho zenu zifunguke, fikira zenu ziwe sawa kwa nia letu la kutaka Gavana Amos Nyaribo na timu yake Gesami na wengine wapate nafasi kuchaguliwa waendeshe kaunti ya Nyamira. Sisi tuna imani naye na pia watu wa chama cha ANC kitaifa wana imani naye kwa sababu wanafikira sana, wamemlenga na jina lake ni moja la majina ambayo wanataka wapendekeze awe deputy party leader wa kitaifa wa chama cha ANC. Kwa hivyo tumekuja hapa na sisi tupime kweli na nyinyi mnataka sifa yake iruke kutoka kwa kaunti peke yake na ianze kutembea kitaifa ama namna gani? Eh? Anatosha. Haya, jambo la pili ni kusema kwamba sisi chama cha ANC tutakuwa na kongamano letu tarehe 23 mwezi huu kule Nairobi, Bomas of Kenya, na tutakuwa na mambo ambayo uamuzi wetu kama ANC kulingana na siasa yetu na siasa ya kitaifa tutakuwa tukizungumza pale. Sitaki kutoa siri zote saa hii, eh? Kwa sababu nitakuwa nimetoa utamu na ladha kwa siku hiyo, lakini kile mimi nataka niambie, siku hiyo ANC itatoa msimamo ambao utakuwa kama mtetemeko wa ardhi wa kisiasa katika taifa letu. Kwa hivyo nitawaambia siku hiyo Jumapili, kuanzia asubuhi polepole, mkimaliza mambo ya kanisa na kadhalika, wale wanaenda kanisa Jumapili, kuanzia saa 6 hivi.